Angalia kule Basra alikuwepo bwana mmoja anaitwa Abdullahi, anaitwa Amir ibn Abdillahi Tamimi. Hili jina la Darwesh. Darwesh ni mtu ambaye kabobea katika ibada, yaqumu layl na la yuridu shay'an min mata'i dunya, hataki chochote katika starehe za dunia. Yeye nafasi yake kubwa ni nini Mwenyezi Mungu anataka, ndo darwesh. Darwesh sio kwamba mtu ana sifa nyinginezo isipokuwa sifa za zuhudi, kuipa mgongo dunia na kuipa uso akhira. Wasema kana qasama hayatahu ila thalath, uhai wake wote Abdullahi Amir ibn Abdullah kaugawa katika sehemu tatu. Waqtun fi majalisi dhikri, sehemu yeye katika vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu, yadrusu linnasi alquran alkarim. Sehemu ya kwanza anakaa anawasomesha watu Qur'ani msikitini na kufanya dhikri tu. Wa waqtun, na kuna wakati mwingine yaqumu llail, kazi yake ya kusimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Wa waqtun yujahidu fihi fi sabilillah, kaugawa katika hizi nyakati za ibada na dhikri na jihad fi sabilillah. Abdullah ibn Amir au Amir ibn Abdullah at-Tamimi, kuna siku aliondoka katika msafara pamoja na watu wa Basra. Katika msafara huu alikuwepo bwana mmoja, yeye ndo alituletea habari hizi, akatusimulia vipi alivyokuwa Amir ibn Abdullah. Anasema laqad safartu ma'a qafilatin kana Abdullah Amir ibn Abdullah fiha, nilipata fursa ya kusafiri na msafara ambao ndani ya msafara huu alikuwemo bwana huyu kwa ibada yake mpaka watu wakampa jina la Zahidul Basra wa Abidul Basra, Darwesh wa Busra. Alikuwepo katika safari hiyo. Anasema ikaingia wakati jeshi likataka kutulia na kupumzika. Akasema Abdullah ibn Amir au Amir ibn Abdullah akamchukua ngamia wake, farabataha au rabatahu bishajaratin, akamfunga kwa mti. Kisha akatafuta manyasi, akatafuta na chakula cha mnyama wake, akamkurudishia, akamwekea mbele yake. Kisha anasema watu wote ikawa kila mmoja anatafuta sehemu ya kujituliza. Amir ibn Abdullah akaangalia kuna sehemu gani ambayo kidogo itakuwa mbali na wenzake, ili apate kujichimbia katika sehemu ile ajifiche pale. Anasema akaingia katika kichaka kidogo hapo, akaweka nguo zake na kila kitu chake, akatulia pale ndani. Anasema fa aqsamtu billah la atba'annahu wala anzuranna madha yaf'al. Akasema nikaapa lazima nitamtafuta, mtizame anafanya nini huyu usiku wa leo, anataka kufanya nini? Mbona akajificha huko isolated na watu wote? Nini anachotaka kufanya huyu bwana? Akawa anakwenda kumtizama anafanya nini Amir ibn Abdullah. Anasema alipoingia katika kichaka kile, fa akhadha yaqumu muntasiban lillah, akasimama wima akaelekea qibla, wa akhadha yusalli, akawa anasali usiku. Watu huko wameshughulika, huyu bwana anatizama tu anachokifanya Abdullah ibn Amir. Anasema faqama al-layl, akasimama usiku, wa akhadha yatlu al-Quran, akawa anasoma Quran. Kisha ndani ya swala zake hizo akawa anamuomba Mungu, anamuomba Mungu. Anasema fa akhadhatni sinatun minan naum, mimi mtizamaji nikachoka kutizama, nikaanza kusinzia, nikawa nalala. Fa akhadhtu anamu wa astayqid wa huwa yuqbilu ila salat, nikawa mimi nalala nikiamka, nalala nikiamka, Abdullah anaendelea katika kisimamo cha usiku. Mimi kila nikiamka namkuta huwa yakbilu ila salati, nikilala nikiamka namuona anaendelea katika sala yake. Ilipofika sasa katika saa alfajiri, akaona sasa hivi wakati wa sala ya faradhi tayari. Nikamsikia anasema maneno, akasema ya Rabbi, Laqad awshaka alfajru an yatlua, ya Rabbi, alfajiri itaingia sasa hivi. Wasayatafarraqu kullu nnasi ila mardatika, na watu wote baada ya sala wataenea katika ulimwengu kutafuta radhi zako. Wa kullun yatlubu hajati, na kila mmoja ana haja zake anatafuta kwako. Faqdi lana hajatina, ya Rabbi, tukidhie haja zetu zote. Wa hajati, na vile vile haja zangu ya Rabbi unitakabalie kwako. Ya Rabbi, akawa naomba, laqad sa'altuka thalatha ashya, ya Rabbi, mimi nilikuomba mambo matatu. Fa'ataitani ithnataini wa mana'tani wahidatan, ya Rabbi, katika mambo matatu hayo nilokuomba umenipa mawili, moja umeninyima. Fa'atiniha ya Rabbi, sasa hilo moja ulioninyima leo nakuomba unipe, hata a'budaka kama uridu wa kama asha. Ukinipa hilo ya Rabbi, nitakuabudu kama ninavyopenda. Sasa nitakuwa kile ninachokitaka tayari nikipata na kama ninavyotaka. Baadaye akapiga salamu. Akipiga salamu anamuona yule mtu anamchunguza, na mwenyewe alikuwa amejificha, hataki kuonekana na mtu. Akamwambia, la'allaka tarqubuni ya akha al-Basra, mbona unanitizama hivyo? Ina maana usiku mzima ulikuwa unanitizama, unanichungulia vile ninavyofanya. Akamwambia, ndio, nilikuwa ninakuja hapa kutizama utafanya nini usiku mzima, niko na wewe, nimelala nikiamka wewe unasali tu. Akamwambia, basi nakuomba kitu kimoja, faktum anni ma raaita, haya yote uliyoyaona basi nifichie, usimwambie mtu. Mimi nimejitenga makusudi, hiyo kazi yangu yote nimeifanya kwa ajili ya Allah. Sasa leo umeyaona na kuomba unifichie haya yote uliyoyaona. Yule akamwambia, naam, lakin bishurut, mimi nitaficha kila nilichokiona, lakini kwa masharti. Niambie hayo mambo matatu uliyomuomba Mungu, yepi hayo? Yule bwana anataka kujua kaomba nini. Abdullah akaona sasa siri yangu inafichuka. Huyu bwana badala ya kunifanyia favor akafunga mdomo wake, anataka zaidi. Niambie, umemwomba nini Mungu wako, na ni yepi hayo mawili ambayo amekupa, na ni lipi hilo moja ambalo hajakupa? Ukiniambia hivyo, wallahi sitoitoa siri yako maadamu uko hai. Yule bwana akaambia, usifanye hivyo ndugu yangu, mimi nimeondoka huko kwa siri kwa ajili nifanye ibada iwe khalisan liwajhi llah. Akamwambia, kama huniambii na mimi siri yako nitaitoa kwa watu. Amir ibn Abdullah akamwambia, nitakwambia mambo hayo matatu niliomba Mungu ni haya: laqad sa'altu Allah an la akhafa ahadan fil ardi wala fis samai siwa, nilimuomba Mungu anijalie mimi nisiwe na hofu ya kumwogopa yoyote mbinguni wala ardhini, hofu yangu iwe kumwogopa Mungu tu. Fa'atani Allah, Mwenyezi Mungu akanipa. Fawallahi ana la akhafu ahadan fil ardi wala fis samai siwa Allah. Mungu amenijalia dua hii, amenitakabalia mbinguni si ardhini, hakuna yeyote ninayemwogopa mimi isipokuwa Allah. Hofu yangu mimi kwa Mungu tu, na ndivyo anavyotaka Mungu. Wa iyaya farhabun. Na kisha kitu cha pili kipi umemwomba Mungu akakupa? Akamwambia, laqad sa'altu Allah, nimemuomba Mungu baada ya kuona udhaifu. Nasema kana akhwafu ma akhafuhu nisa, kitu kizito katika maisha yangu mimi kilikuwa ni wanawake. Wanawake ni mtihani mkubwa, na nilikuwa siwezi kutamallak mbele ya wanawake mimi. Fasaltu Allah an yanzaa fi qalbi hubba nisa, nikamwomba Mungu aondole mbali mapenzi ya wanawake katika moyo wangu. Dua hiyo nayo, na huu si mtihani kwake yeye tu, kwa watu wote wanaume huu ni mtihani wao mkubwa. Kwa wanaume hasa waliokamilika, mtihani wa wanawake ni mtihani wao wote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali min an-nisa, sijaacha fitna nzito ngumu, mtihani mkubwa kwa wanaume Kama wanawake. Wanawake ni mtihani wetu. Sasa Amir ibn Abdullah anasema laqad kana akhwafa ma akhafu, kitu kizito nilichokuwa nakiogopa mimi katika moyo wangu, an-nisaa, wanawake, ilikuwa mtihani mkubwa. Fasaltu Allah, nikamwomba Mungu, nikamwambia ya Rabb anzi min qalbi hubba an-nisaa, ondoa katika moyo wangu mapenzi ya wanawake. Nani katika vijana wa leo anaweza kuomba dua hiyo? Kama yupo aombe sasa hivi, mie Mungu aliondoshee kabisa mapenzi ya wanawake. Hamna, bali anasema ya Rabbi jalia wanawake wote wa Unguja nipende mimi. Bado unataka mitihani izidi. Lakini angalia Abdallah huyu anamwomba Mungu, anasema fataqabbala Allahu minni, na Mungu akanitakabalia. Anasema hivi pia Mungu amenipa. Anasema fa ana idha raaitu almar'ata fala ubali amra'atan raaitu am jidaran. Anasema nikimwona mwanamke yeyote mimi sijali, ni sawa sana kuona ukuta. Anasema ni sawa sana kuona ukuta. Mwanamke kwake yeye ni kama ukuta. Sisi tukiwa na wanawake tunaanza kurukwa na akili, lakini Amir anasema ni kama ukuta tu, kaona ukuta tu yeye. Subhanallah. Kama mtu anataka aepukane na masaibu ya dunia, naye aombe dua hiyo. Tuombe dua hiyo tuepukane na shari za wanawake. Anasema kuna jambo moja lakini la mwisho hili nimemwomba Mungu, nimemwambia ya Rabb, ya Rabb utrud an-nawma min aynaya, ondosha usingizi katika macho yangu, usiku msilale mimi, hata aabudaka kama asha, ili niendelee kuswali qiyamul layl kama ninavyotaka. Ya Rabbi, usingizi niondoshee nyakati za usiku, hata aabudaka fil layli kama aabuduka fil nahar, ni kuabudu usiku kama vile ninavyokuabudu mchana. Yule bwana aliposikia habari zile akasema, ya rajul rifqan binafsik, jihurumie, jihurumie, inna aljannata tudraku biaqal mimma tafal, watu wanapata pepo kwa uchache wa amali kuliko amali unazozifanya. Jihurumie, hata usingizi unataka kuurusha usilale. Starehe wanasema ja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa, wewe usingizi unataka uondoke? Akamwambia ndio, nataka nimwabudu Mwenyezi Mungu. Huu ndio udarueshi wenyewe. Ukisikia mtu anaitwa darueshi, maana yake yeye hamu yake ni akhira tu, kila anachokifanya anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akamwambia, basi kama hii ndio siri yenyewe, basi sitomwambia mtu maadamu uko hai. Alikuja kutoa siri hii baada ya mwenyewe kuwa kishakufa, kuelezea umma nao upate kuwa na ghera na wivu kuona vipi watu wema walivyokuwa. Huyu bwana alikuwa mcha Mungu sana, na alikuwa akiandamana na jeshi, alikuwa akitoa masharti kwa watu wenzake, kama yeyote anayetaka kuandamana na mimi basi lazima mambo matatu muniachie. Sababu vita ilikuwa kila mmoja anaambiwa achukue group watu 10, 15, watu wasiwe mmoja mmoja peke yake. Sasa alikuwa akiwachukua wenzake akawaambia, jamani, kama mnataka mimi niwe mmoja wenu, basi nipeni mambo matatu, fala yunazi'uni fihinna ahadun, mambo matatu hayo hasiwe mmoja wenu anataka kuchukua moja kati ya hayo. Kwanza, antajaluni muadhinan lakum unadi lis-sala, ikiwa tuko pamoja, mimi ndo mnifanye muadhini wenu. Wakati wa sala ukifika, mimi ndo mwenye kuadhini, kuwaita watu katika sala. Fala yunazini fihi ahadun, asije mmoja akagombania akasema nataka yeye nafasi hii. Hiyo moja. Jambo la pili, kama nataka mimi niwe pamoja nanyi katika grupu yenu, basi nakuombeni vile vile kitu hiki mniachie mimi, an akuna lakum khadiman, niwe mimi ndo mtumishi wenu, kama kupika, kama kukosha vyombo, kama kufanya khidma yoyote hiyo kwangu mimi. Khadiman lakum, khidma zote nafanya mimi. Na jambo la mwisho na la tatu, an akuna munfiqan alaikum, mimi ndo niwe sponsor wenu. Kama kunahitaji mahali pesa, pesa hizo nitatoa mimi. Kama kunahitajika mahala popote udhamini, mdhamini wenu mimi. Ya Allah, Angalia mambo haya yote ni mambo mazito. Yeye ndo awe khadim, mpishi wao ndo yeye, atafute kuni yeye, awapakulie yeye, kila kitu ndo anawafanyia. Ikiwa wakati wa sala yeye ndo anawaita, hajasema mimi ndo niwe imamu wenu, la, mimi ndo niwe nani, khadimu wenu. Yeye anajua kwamba imama ni masulia, wala hatafuti mambo yale mazito mazito ya ubwana na nini, anatafuta vitu vya kumkusanyia thawabu. Kisha anasema mimi ndo niwe muadhini wenu, niwe khadimu wenu, na mimi ndo niwe mwenye kutoa. Kukihitajika pesa, pesa hizo nitoeni. Mumemuona mtu katika karne hii ya leo anawaambia wenzake katika safari yoyote, mkila juu yangu mimi, hotel kulipa juu yangu mimi, kila kitu chenu mtakachokihitajia juu yangu mimi, mimi ndo sponsor wenu. Hamna. Utamwona sponsor katika mambo ya ufuska, rusha roho yote nitaidhamini mimi hapa, kunyweni moto baridi mpaka majogoo, mimi nitakaye kulipa kile. Lakini mambo ya kheri wapi? Hamna. Angalia Abdullah Amir ibn Abdullah Tamimi, Zahidul Basra. Siku daula ya Fursi ilipovunjwa, watu walikusanya ngawira, zikaonekana kila aina ya maadini na mawe matukufu ya zabarjad na lulu na dhahabu na masi, zote zimekusanyika mbele ya jeshi la Kiislamu. Baada ya muda mchache, watu wakamwona bwana mmoja anachomoza huko, kabeba sanduku, sanduku kubwa zaidi kuliko yote alikuja pale. Akifika karibu, akalifungua mbele yao, wakitizama wanakuta ndani yake limejaa vile zile baqiyatul baqiya, mali zote zile nzuri nzuri zilizobaki za mafursi zimo mule ndani, akiba zao zote zimo ndani. Yule bwana akalileta mbele yao, wakamtizama wakamuuliza, ilikuwaje hili umelipata katika maeneo haya haya? Akamwambia naam. Wakahesabu mali zile, wakaziona kafur. Wakamuuliza, awama akhadhta minha shay'an, hukuchukua chochote hapa? Akaambia, wallahi ningekuwa nahitaji kuchukua kitu nisingelileta ili sanduku hapa, na kama si faida ya Waislamu kwenda hii sanduku katika baiti mali muslimin nisingelileta hapa. Na sio hili sanduku tu, jamia ma yamliku muluku lfursi, vyote wanavyovimiliki wafalme wa Kifursi, binisbati indi, katika macho yangu, basi la yusawi qulamata dhufri, hana thamani kama ukucha wangu huu. Huu ukucha una thamani kuliko vyote wanavyovimiliki watu wa Fursi, mimi sina haja navyo. Huyu ni Abdullah Amir ibn Abdullah Tamimi, lakini alikuwa kathiru qiyami llail, mpaka anamwomba Mungu aondoshe usingizi ili usiku asilale, lakini anasema hili Mungu hakunipa. Mara usali lakini usingizi unakuja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa qum llaila illa qalilan, simama usiku isipokuwa kidogo tu, yani simama usiku mzima isipokuwa kidogo. Maana yake asimame nusu ya usiku. Nisfahu ndo anabainishiwa, nisfahu, simama nusu ya usiku, au inqus minhu qalilan, au punguza nusu yake, ayani sali thuluth mbili. Kwa hiyo ima asali nusu ya usiku au asali thuluth mbili za usiku, au inqus minhu qalilan, au vile vile apunguze kutoka katika hiyo kidogo. Kwa hiyo amepewa khiyarati tatu: nusu, thuluth mbili au thuluth. Kapewa hizo zote, lakini atumie moja kati ya hizi kusimama usiku. Nikwambiaje? Qumil laila illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Sasa hiyo ndio maana ya nini? Nisfu, thuluthu au thuluthani, nusu ya usiku au thuluth mbili au thuluthi ya usiku, ndio nisfahu au inqus minhu qalilan, au punguza katika nusu, au zid alayhi, au zidisha katika nusu. Kwa hiyo ukipunguza na ukizidisha ndio utazipata thuluth mbili na utapata nini? Thuluthi moja. Ukizidisha katika nusu au ukipunguza utapata vipimo hivi vyote. Au zida alaihi. Na warattilu alqur'ana tartilan, nasoma Qur'ani sawa sawa. Tartil ni kisomo kile cha kufuata ahkamu.
Kuna tilawa. Tilawa ni kisomo cha haraka haraka. Ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ukisoma hivi unasoma tilawa ni sahihi. Ukisoma ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-qur'ana tartila. Ukisoma hivi unasoma tartili. Sasa hii ndio inayohitajika katika kusoma Qur'an. Maana yake mtu asitaajal, asiwe na haraka ya kumaliza Qur'an. Sasa haya yote tunayozungumza ukiarusha katika maisha yetu tunayoishi leo, tunayakuta kwamba yale yasiyotakikana ndio tunayoyapenda. Ikiwa msikiti fulani yupo imamu anasoma hivi, anajitia anajua kusoma, ananing'iniza nini? Sisi tunataka kuondoka tu, Allahu Akbar, mtu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Wengine wanatamani imamu aseme bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ila akhiri, Allahu Akbar. Wanatamani laitani atafupisha, hasa zile siku za sala ya qiyam, zile siku za sala ya tarawih. Imamu kila anapokuwa spidi kali ndio anapendeza katika jamhuri. Imamu kila akiwa kidogo anachelewa chelewa, huyu atahama. Ukipeleleza safu yake moja moja na nusu, lakini ule msikiti unakwenda spidi utakuta umejaa. Ambia bwana, msikiti fulani dakika 15 tushamaliza. Wacha msikiti ule tarawih masaa matatu, kwani tuko Maka hapa? Angalau mtu angalau hapendi, maana hiyo imepigwa vita katika sura hii. Kwa hiyo tujitahidi tuyafuate yale yanayozungumzwa hapa. Nasemaje? Waratili alqur'ana tartila, nasoma Qur'ani kisomo cha sawa, kisomo cha ahkam. Soma vizuri Qur'an. Na Qur'ani Waislamu ina utamu wake, na kila Muislamu anapoisoma kutokuchelewa ni dalili ya kupenda. Lakini unapoisoma imamu atamaliza saa ngapi, ni dalili ya kuchukia, huipendi ile Qur'an. Ndio Sayyidina Musa, Sayyidina Muhammad alimwambia Abu Musa al-Ash'ari, hasinu hadha al-Qur'ana bi aswatikum, ipambeni hii Qur'ani kwa sauti zenu. Qur'ani inapambwa kwa sauti ya mtu, yani sauti ya mtu inapokuwa nzuri anaipamba ile Qur'ani. Kwa hiyo Mtume kahimiza sauti nzuri, yani mtu aitengeze sauti yake kwa ajili ya nini? Ya kuipamba Qur'an. Ndio asinu hadha alquran biaswatikum, ipambeni hii Qur'ani kwa sauti zenu. Kisha akamwambia walaqad utiya hadha mizmaran min mazamiri ali Daud, na huyu hapa mwenzenu amepewa nzumari miongoni mwa nzumari walizokuwa wakizitumia watu wa Daud. Yani anamsifu nani? Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa katika watu wasomaji wa Qur'ani kwa sauti nzuri wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume anapita chini ya nyumba ya Abu Musa, anasikia Abu Musa anavyotarannam kuisoma Qur'ani. Basi Mtume ikabidi akae kidogo asikilize tilawa na tartili ya Abu Musa. Siku ya pili alipomuona akamwambia, laitani mngeniona jana Abu Musa, nilikuwa nasikiliza kwa kutamata na sauti yako nzuri Qur'an. Abu Musa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, law alimtu annaka tasma'uni la habbartuhu laka tahbira, ningelijua kwamba unanisikiliza ya Rasulullah, ningezidi kuitengeza vizuri sauti yangu. Ananisikiliza wala Mtume, ningezidi na mie kuitengeza vizuri sauti yangu. Anamwambia nani? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa akichagua watu walikuwa na sauti nzuri, kama mfano Sayyidina Bilal ibn Rabah. Wakati ilipokuja ishu ya adhani, mmoja akaota usingizini, anakuja malaika, anakuja mtu anamwambia sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya ni maneno anatufundisha huyu bwana Tuyaseme katika adhan. Kwa hiyo idhhab wa'allimiha Bilal fa innahu anda minka sautan, nenda kamfundishe Bilal maneno haya, sababu yeye sauti yake nzuri kuliko yako. Wewe umeota lakini hutufai kwa muadhini. Anayetufaa position hii ya Bilal ibn Rabah, li'annahu anda sautan, sauti yake ni nzuri. Akafundishwa Bilal, Bilal kawa muadhin. Na Imam Abdullah ibn Mas'ud, Bwana Mtume alikuwa akimwambia ya Abdullah, iqra alayya alquran, unisomee Quran. Akishangaa, aqra'u alayka wa alayka unzila ya Rasulullah, nikusomee Qur'ani wakati imeteremshwa juu yako, wewe ndio una haki ya kumsomea mimi. Akamwambia la, ana uhibbu an asma'a alqur'ana min ghairi, mimi naipenda ikisomwa na mtu mwingine na upata ule utamu wa sauti nzuri. Kwa kuwa Abdullah na yeye alikuwa na sauti nzuri na alikuwa akihifadhi Qur'ani, pamoja na kwamba alikuwa hana umbo zuri, lakini mbele ya Mungu hakutizamwi maumbo mazuri wala sura nzuri. Ilikuwa mtu mfupi sana, alafu mwili wake hauna nguvu na miguu yake ilikuwa membamba sana, kiasi mpaka sahaba wenzake walikuwa wakimcheka, na walimcheka siku moja alipokuwa anaparamia juu ya mti kwa ajili ya kukata baadhi ya mti kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mswaki. Watu wakacheka kila mmoja, angalia miguu ile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atabhakuna min saqai Abdullah ibn Mas'ud, ina maana nyie kucheka mnaicheka miguu yake ile. Wallahi innahuma la athqalu fi mizani yawm alqiyamati min Uhud, miguu yake ile ina uzito siku ya kiyama kuliko jabali Uhud. Jabali Uhud ni jabali kubwa, mita 128 limekuwa juu. Hili uzito wake si chochote mbele ya miguu miwili. Miguu ikipimwa ina kilo ngapi? Lakini Abdullah ibn Mas'ud, kwa kuwa mwanadamu sio umbo, mwanadamu ni moyo wake na kila alichokuwa nacho ndani ya moyo wake. Ndio maana Mtume anasema miguu yake huyu ni nzito siku ya kiyama hata kuliko jabali Uhud. Ikra alayya alquran, Abdullah akasoma Quran, kisha akamsomea Suratu Nisa mpaka ikafika fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haulai shahida. Mtume akaanza kutokwa na machozi, akawa analia kwa kusikia utamu wa Qur'ani na commitment zilizoko ndani ya aya za Qur'ani. Akawa analia, akamwambia hasbaka, inakutosha, usiendelee tena zaidi ya hapo. Akamwambia nini ya Rasulullah, umeniambia nikusomee, wacha nisome. Akamwambia la, inatosha. Nafikiria siku hiyo nitakapokuwa shahidi kwa umma itakuwaje siku hiyo. Kwa hiyo Qur'ani sio kuisoma tu na sauti nzuri, bali na kutadabbar maana yake. Sio tu kusoma kwa sauti nzuri, bali ikisoma kwa sauti nzuri na ikawa mtu anazingatia maana yake ndani yake, hapa ndo inaleta ifadatan tama. Sio sauti nzuri tu, some watu wanaghani, kisha watu wanastarehe, zid zid, Allah Allah Allah, zinatajwa aya za adhabu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mwingine anasema zid zid. Sasa zid, cheni hiyo ya moto atakayofungwa izidishwe pale. Mtu anataka kutadabbar, aone adhabu hii. Ndio anasema qifu inda ajaibi wahariku biha alqulub, simameni mahali ambapo aya inazungumzia kitu cha ajabu, kitu kikubwa, na muzitikise nyoyo za Waislamu wakati wa mnataja adhabu. Kwa mtu msomi anatakikana kufanya hivyo katika Qur'an, anarudia rudia katika ajabu. Mfano, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Kama unasoma hivi unahitajika kurudia alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, akili inarudi, unawaza Mungu kaumba mbingu saba tabaka baada ya tabaka, halafu akili inarudi inaona nani injinia anaweza kufanya kama vile. Sasa tadabburi inafika pale, sio tukisoma Qur'an sasa la, unatakikana mtu utadabbari zaidi yale yalokuwemo katika maneno yale. Ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila Au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Inna Allaha sayarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yada'u bihi aqwaman. Kwa kitabu hiki kinavyosomwa, Mwenyezi Mungu atawanyanyua baadhi ya watu daraja kwa kusoma kitabu hiki, na ataziangusha daraja za watu wengine kwa kukipuuza kitabu hiki. Kwa hiyo usomaji tu wa Qur'ani unamnyanyua mtu. Kunyanyuliwa sio kunyanyuliwa katika vyeo vya kidunia. Kunyanyuliwa inatakikana kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Na baba atakapomfundisha mtoto wake Qur'an akamhifadhisha, ataambiwa siku ya Kiyama, haya, yuko wapi baba yako alikuhifadhisha Qur'ani? Baba yangu huyu. Asema albasahu Allahu taja alwiqar, Mwenyezi Mungu anamvisha taji kama la mfalme, lakini la heshima kubwa, kwa kuwa wewe umemsomesha mtoto ukamhifadhisha Qur'an. Kisha ataambia haya, msomi wa Qur'ani na mwenye kuhifadhi Qur'ani, anasema rattil waqra kama kunta taqra wa turattil fi dunya, soma tena kwa uzuri kama ulivyokuwa ukisoma kule duniani. Fa inna akhira manzilatika fil janna inda akhir ayati allati taqumu anha, daraja ya mwisho utakayofika katika pepo ni aya ya mwisho utakayokoma. Kwa hiyo mtu anaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, kila akisoma aya anapanda daraja, anapanda daraja katika daraja za jannatul firdausi wa riyadhiha. Qur'an. Lakini masikitiko makubwa, Mtume anasema rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mola wangu, hakika kaumi zangu wameihama hii Qur'an, mpaka kuisomesha watoto wao hawataki. Watoto wanasomeshwa zaidi secular education. Watoto maskulini ndo mtu ana ghera na himma, mie nitatoa mali yangu yote, lakini mwanangu wewe usome ufike kokote unakofika, kwa ajili ya yes no basi. Lakini Qur'an baba wala hashughuliki. Kwani hii Qur'an itatufikisha wapi? Mwingine anauliza. Bora nisomeshe vitu vingine, itakuja atakuwa muhandisi, ataunda ndege, atafanya hivi, hii Qur'an itatufikisha wapi? Lakini siku ya siku ndipo atakapobainika yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja atakapoona kwamba ya hasrata, ole wangu, nimeacha mengi mimi niliowaondeza katika dunia, leo faida imenipita. Kwa hiyo qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Nini tena? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutakuteremshia juu yako wewe Muhammad kauli nzito. Qur'ani ni kauli nzito, uzito wa ubora na uzito wa fadla na uzito wa hali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipata wahi siku za baridi kali, basi utaona mwili unatoka jasho kwa kuteremshiwa qawlan thaqilan, Qur'anul Karim. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hakika kisimamo cha usiku hiya ashaddu wat'an, ni kisimamo kizito mno kwa mwenye kufanya ibada. Wa aqwamu qilan, lakini maneno atakayoyasema ni maneno yaliyobayana, ni maneno yaliyo sawa, ni maneno yaliyo wazi. Inna nashi'ata al-layl, hakika kisimamo cha usiku na ibada zake, ashaddu wat'an, ni amali iliyokuwa nzito sana, ala almusalli, kwa huyu mwenye kufanya ibada hii. Nani atachukia au nani atapinga kwamba kisimamo cha usiku ni ibada nzito? Qiyamul layl. Mtu pengine ameshastarehe na mke wake na pengine hakuna maji ya moto na ni siku za baridi, lakini lazima asimame, atoe janaba na asimame mbele ya Mwenyezi Mungu, asali angalau rakaa 8 mpaka 11 usiku, mpaka zaidi ya hapo. Anafanya haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ashaddu wat'an. Kwa hiyo kama hatusali salatu layl, kuanzia leo tutie nia, tuwe watu wenye kusimama usiku na kusali salatu layl, hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fi nahari sabhan tawilan, hakika mchana wewe unaogelea sana katika shughuli zako.
Kwa hiyo kama mchana unaogelea katika shughuli, yani uliokuwa mashughuli, basi usiku fanya ni nyakati za kutakarab, ukawa wewe na Mola wako. Inna laka fi nahari, hakika una wewe mwanadamu katika mchana, sabhan tawilan. Sabhan ni kilma, sabha ni kuogelea, lakini kwa maana hiyo imekuja kutafaragh, yani nafasi kubwa ya kufanya shughuli zako unavyotaka, biashara zako unavyotaka. Sasa kama wakati wa mchana umetafaragh katika shughuli zako, basi usiku tafaragh iwe ni nyakati zako baina yako na Mola wako. Mchana ni wakati wa kufanya shughuli za biashara na maisha, usiku ni nyakati za ibada. Ndio Allah anasema waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Nahari maash, usiku ni nyakati za kuwa wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Inna laka fi an-nahari sabhan tawila fadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Sasa hapo ameacha kuhusu qiyamul layl, anatuzungumzia vipi tujitupe kwa Mola wetu na tujiache huko, tusifikirie hata himaya ya mtu yoyote mwingine. Tusikilize aya hii, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhhu wakila wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wadharni walmukadhibina uli an-na'mati wamahilhum qalila. Wadhkur isma rabbika, naendelea kulitaja jina la Mola wako. Watabattal ilayhi tabtila, najitupe kwa Mola wako, yani jiachie, jipeleke kwa Mola wako, na nyenyekea kwa Mola wako tabtilan, hali ya kunyenyekea na kujiachia huko kabisa. Maana yake jisalimishe, inqati ila rabbika taqti'an au inqita'an, jiache kwa Mola wako, kujiacha kwa kabisa kabisa, asiye kiumbe yoyote na nafasi kwako wewe, asiye mganga na nafasi, mushriki na nafasi. Hawa waganga ni watu waovu sana, ni watu wabaya sana, ni washirikina wakubwa sana. Anasema mmoja ambaye ameingia katika tajriba ya uganga na ushirikina, alichukuliwa siku moja usiku wa manane kwa ajili ya kufanyiwa eti dawa, wao wanaita dawa, kisha waganga tu wanawaita wanawapa jina, anasema mwalimu au fundi. Takupeleka kwa fundi, fundi gani, cherehani au nini? Kumbe mganga, mchawi. Basi usiku saa 8 usiku kabla alfajiri biqalil, hizi ndio nyakati ambazo Mtume kaambiwa asimame, yeye akavishwa nguo nyeusi kaniki, ndani hana kitu. Kisha akachukuliwa samaki mkubwa kama vile samaki wa changu, akafanyiwa samaki yule kutolewa matumbo na kila kitu, akasafishwa. Kisha unajua akafanywaje samaki yule wanavyofanya? Akakafiniwa kama maiti, akavishwa sanda. Samaki kavishwa sanda, kisha akabebeshwa, akaambiwa nenda sasa mpaka makaburini. Usiku huo amemchukua samaki na mchawi yuko pamoja naye, amekwenda mpaka katika makaburi, akaambia sasa tafuteni kaburi lililokuwa kezikwa mtoto mchanga. Likatafutwa kaburi amezikwa mtoto mchanga yule hapa, likafukuliwa, akatolewa mtoto mchanga yule aliozikwa jana, mahala pake akazikwa samaki yule. Wa idha alquburu bu'thirat, watu wanafufuliwa hata siku ya kiyama bado. Ametolewa maiti yule, akachukuliwa akawekwa kando, mahala pake amezikwa samaki. Haya, samaki huyu wakuliwa wakuzikwa. Mwanadamu vitu vyake kinyume nyume kabisa. Kisha akachimbiwa shimo tu huko, mtoto yule akazikwa huko sehemu nyingine, wala hakumzika, wamemfukia mahala pake kwa mweka samaki. Hii Ndio watu wanaochezea watu akili zao na wakamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Sasa watu kama hawa tunatahadharishwa nao, waganga na wachawi, kwamba tabattal ilayhi tabtila, rudi kwa Mungu na jiachie kwa Mungu, usimpe nafasi kiumbe yoyote kukusarifu katika maisha yako, kwa sababu lan yu'tiyaka khardala, hawezi kiumbe kukupa kitu chochote illa biidhni alladhi sawwaka min tinin, ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Ndio wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako, watabattal, na nyenyekea, na jiachie, na jitupe kwa Mola wako, tabtilan. Mola huyo ni nani? Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhhu wakila. Ni Mola wa mashariki na magharibi, zote anazisarifu yeye. Fattakhidhhu wakila, mweke kwamba yeye ndo mlinzi wako. Mwenyezi Mungu ndo mlinzi wako, mweke mlinzi wako, atakulinda. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, nasubiri kwa maneno wanayokuambia makafiri kwamba wewe ni mchawi Muhammad, wewe ni kuhani, wewe ni mshairi, wewe muongo, wewe kasubiri. Wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila, na wahame kuwahama kwa uzuri kabisa, bila ya dhiki na vishindo, waache, ondoka vizuri kuepukana na shari zao na balaa zao. Wadharni walmukadhibin, na hawa walokadhibisha maneno haya niachie mimi Mwenyezi Mungu. Uli neema, ambao wamepewa neema, wako katika hali ya raha, maisha yao mazuri wanajiona, niachie mimi. Wamahilhum qalila, wape muda mchache tu. Bibi Aisha anasema ziliposhuka aya hizi haikuchukua muda, ndipo ilipotokea vita vya Badr, na vita vya Badri ndipo alipouawa ndani yake Abu Jahli, Umayya ibn Khalaf na watu wengine wakubwa wakubwa katika vigogo wa ushirikina. Ndio nini? Wadharni walmukadhibin ulinamati wamahilhum qalilan, na wape muda mchache. Inna ladaina ankalan wa jahiman, inna ladaina, hakika sisi huko tuna adhabu aina mbalimbali. Ladaina ankalan, tuna vyuma, vyuma ambavyo ni vya moto na mtu atafungwa navyo, na kufungwa vyuma na vya miguu na mikono kule akhera, haina maana kwamba huyu anaweza kukimbia wakati wowote, anamkimbia Mungu. Kule hatuko katika ulimwengu ule, ni ulimwengu mwingine. Ile ni njia ya idhilali ambayo mwanadamu anapewa. Huwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna ladaina ankalan, tunavyo vyuma, wa jahiman, na moto wa jahannam, wa taaman dha ghussa, na tunacho chakula ambacho hakipiti kikashuka katika tumbo kikasagwa, wala hakitoki tena nje kikatapikwa. Ni chakula kilichokuwa kimebakia katika koo, hakishuki wala hakitoki. Kwa idhilali ndio lile chakula kiitwa dha ghussatin, chakula cha miba. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima, na chakula hicho kinafuatiwa na adhabu kali yenye kuumiza. Siku gani hiyo? Yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu fakanat al-jibalu kathiban mahila, siku ambayo ardhi na majabali yote yatatetemeka, majabali yatakuwa kama pamba na ardhi itapasuka, kilichokuwa juu kitakuwa chini. Yauma tarjufu, siku itakapotetemeka, al-ardu wal-jibalu, na majabali, fakanat aljibalu, yatakuwa majabali yote kathiban mahila, kama mchanga uliopeperushwa uliotawanywa, vumbi linaloenea katika anga. Siku hiyo, siku ya mwisho. Yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu fakanat aljibalu kathiban mahila. Inna arsalna ilaykum rasulan shahida, sisi tunakutumieni nyie watu wa Makka mtume ambaye anashuhudia vitendo vyenu mnavyovifanya. Mtume huyo ni Muhammad. Kama arsalna ila Firauna rasula, kama vile tulivyompelekea Firauni mtume. Kwa nini ametajwa Firauni na akatajwa Musa Baada ya kutajwa mitume wengine kama Isa alikuwa karibu zaidi na Mtume Muhammad au Ibrahim, kwa sababu watu wa Maka wamemlea wenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile Firauni alivyomlea mwenyewe Nabii Musa. Kwa hiyo wanapigia mfano wao, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila firauna rasula, sisi tumekuleteeni nyie watu wa Maka mtume ambaye ni shahidi kwa vitendo vyenu kama tulivyompelekea Musa, tumempeleka kwa Firauni akawa shahidi ya vitendo vyenu. Faasa Firaunu rasula, akaasi Firauni kumaasi mtume wetu kama nyie mnavyoasi kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faasa Firaunu rasula, alipoasi nini? Faakhadhnahu akhadhan wabila, tukampa adhabu kali, tukamkamata kumkamata kwa adhabu kali sana, tukampatiliza kumpatiliza kumpa adhabu kali sana ya kumgharakisha katika maji, na tukaliua jeshi lake na tukamuokoa Mtume Musa pamoja na waumini waliokuwa pamoja naye. Faasa Firaunu rasula faakhadhnahu akhadhan wabila fakaifa tattaquna in kafartum, sasa ikiwa mtakufuru nyie makafiri, mtajikinga vipi na adhabu mtakayokupateni siku hiyo, siku ambayo yauman yaj'alu alwildana shiba, watoto wadogo watakuwa na mvi, watakuwa na nywele nyeupe kwa sababu ya vituko na vitimbi na mateso ya siku hiyo. Siku ya Kiyama ni siku ndefu. Mtu anapokuwa mzee mapema huwa mzee mapema kwa mambo mengi. Riziki ya maisha inachangia, wanawake wenye midomo mirefu kama chupa inachangia, maisha yalivyomtinga mwanadamu, kila kitu. Alhasil, mtu unamwona nywele zake zimekuwa nyeupe kwa sababu anaambiwa saa nyingine, leo mimi kama sijapata seti moja uhame hapa, nyumba hii sikuone. Anafunga mlango, mume analala kusikojulikana, mpaka akija pale na kilichohitajika, ndipo anakuwa mume mzuri. Akicharukwa tu tayari mume anatafuta mahala pa kutia roho yake hapati. Mara mvi zinamtoka maskini, miaka 15 anaonekana mtoto, lakini nywele zimekuwa nyeupe kisha kuwa mzee. Sasa siku ya Kiyama anasema fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, mtajikinga vipi nyie kama mtaendelea kuwa makafiri na siku ambayo Mwenyezi Mungu atajalia kwa vishindo vyake watu wadogo watakuwa na nywele nyeupe kwa sababu ya vishindo vya siku hiyo. As-samaa'u munfatirun bihi kana wa'duhu maf'ula, mbingu itapasuka. Hii mbingu sasa hivi tunaiona safi, haina haja ya marekebisho, haina haja ya kubadilishwa rangi, ilivyokuwa imestawi, lakini itachanika kwa vituko vya siku hiyo. Munfatirun bihi, kwa nini? Kana wa'duhu maf'ula, kwa sababu ahadi yake tayari inatekelezwa ya kumalizika kwa ulimwengu. Insha Allahu taala leo tufike hapa, na wiki itakayokuja insha Allah tutamaliza aya zilizobakia katika Suratul Muzammil. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho biidhnillah tutakuwa na Sayyida Zainab bintu Khuzaima Ummul Masakin rahmatullahi wa radiyallahu ta'ala anha katika msikiti wa Mabati. Inshallah tukipata fursa tuwe pamoja kwa ajili ya kutaja sira ya wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.